Shaka hii ni yako bosi.
Ehe, hii ni yangu. Asante kwa kunihifadhia.
Asante bosi.
Hapana, usiniite bosi. Jina langu naitwa Farid. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mi naitwa Kai.
Wow, jina zuri. Asante kwa kunihifadhia.
Sawa bosi.
Mazingira yako poa.
Uko fresh eh?
Hapa ko fresh sana tu. Alafu baadaye umefanya maboresho makubwa tu.
Nashukuru Mungu maana si unajua nilikuwa na viakiba vangu vidogo vidogo. Nikasema subiri nimalizie kuboresha. Eh,
Umeboresha kiasi fulani, unastahili pongezi dada.
asante. Sasa
Naam.
mjomba wako amerudi.
Nani Faridi?
Ehe.
Vipi masomo yake ameendaje lakini?
Masomo yake yameenda vizuri na amefaulu.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Si unajua alienda kusomea kuhusu kupiga picha. Haya. Na hivi karibuni ataajiliwa.
Ni jambo la kufurahisha, hayo ni matunda. Kwa sababu kila mzazi anaponitafutia mwanawe elimu anahitaji kupata matunda.
Ni kweli maisha yana mambo mengi sana. Basi sawa, usikareni. Si yuko wapi mtoto naye? Kai! Kai! Yaani wafanyakazi hao. Unatoa vijijini, akishafika mjini kapendeza, anaanza kukuletea mapozi.
Watoto wa kijijini sasa utafanyaje?
Mama,
Ulikuwa uko wapi?
nilikuwa napika.
Ndio ulikuwa unisikia?
Mama, nisamehe.
Ah, siku hizi ushakuwa na dharau, si ndio?
Mama, nisamehe.
Basi sawa. Msikilize hapa kakaangu, anachotaka chochote mhudumie.
Sawa.
Inaonekana wewe ni mgeni hapa.
Mi ni mgeni.
Au una muda gani?
Nina miezi miwili.
Miezi miwili. Da, ila dadangu ni mnyanyasaji sana wa kijinsia. Kwa sababu mtoto mrembo kama wewe unastahili kuwa mfanyakazi, bali unastahili kuwa mke wa mtu. Alafu yote tisa, mimi mwenzako nimekuelewa. Nataka nikubadilishie maisha yako. Wewe unaonaje?
Mi nimeletwa hapa kwa kazi moja tu kakangu. Ongea unachokihitaji niondoke.
Ninachokihitaji ndio hicho. Nahitaji nikubadilishie maisha yako. Nikutafutie sehemu hivi, nikujengee ka hoteli kidogo tu, ili tukamane na hiyo kazi.
Kuna lingine ni hilo hilo.
Ndio hayo. Wewe unaonaje?
Haiwezekani.
Kai.
Karibu. Pita.
Bosi, chai tayari.
Sasa hivi sijisikii. Lakini kama sitokusumbua naomba uniletee.
Sawa bosi.
Usiniite bosi. Niite Farid.
Sawa bosi.
Usiniite bosi. Niite Faridi, mbona uelewi?
Sawa bosi, nimekuelewa.
Haya, sawa, nenda.
Karibu mama.
Asante mama.
Mwenzio alikwambia kama karudi nini?
Hapana mama, nataka kuniambia Faridi mpenzi wangu amerudi.
Ndio maana nikakuuliza. Maana kuja mara kwa mara hapa siku hizi umenisusa.
Hapana mama.
Ah, basi karibu. Faridi. Faridi. Hebu njoo.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Kwema.
Okay. Nipo ndani kidogo.
We Faridi. Mbona siwaelewi?
Nina kazi kidogo mama.
Kazi gani?
Kuna vitu nafuatilia tu kidogo.
Kitu kipi?
Kuna vitu tu kidogo mama nafuatilia.
Mna ugomvi au?
Hapana mama, hata simuelewi.
Sasa hiki ni nini? Kwa maana mnamaanisha hamjagombana. Sinakuuliza mama. Ma sio kawaida. Basi sawa, kwa sababu nyinyi ni vijana, tamalizana wenyewe.
Hivi unaniona mjinga kiasi gani? Unadhani hayo mambo ambayo umeyafanya nyuma nimeyasahau? Kumbuka, mwanamke akichiti wala hajakosea, bali amedhamiria. Na katika vikao vya wanaume tulivyokubaliana, mwanamke akichiti huwa hasamehewi. Kwa hiyo kaa mbali na maisha yangu na mahusiano yangu mimi na wewe, sijui yanahusiana na nini. Kaa mbali na mimi.
Lakini mbona nishakuomba radhi muda mrefu?
Nimeupima moyo wangu kwa muda mrefu sana na nimegundua siwezi kukusamehe, na kwa hili tusidanganyane. Mimi ninachokushauri, kaa mbali na mimi, kaa mbali na maisha yangu.
Faridi,
Naam.
mbona leo sijakuona kwenye chakula na sio kawaida yako?
Leo najiona kama siko vizuri, sijisikii kula kabisa.
Unajua Faridi, sio kila anayekula anajisikia kula. Wengine wanakula tu ili wasife. Kwa hiyo ni vizuri tu ungeenda kula.
Yaani hata hapa kuinuka kwenye kiti basi naona vipi, siwezi hata kuinuka.
Basi sawa, haina shida. Naweza kwenda kukuchukulia chakula nikakuletea, si utakula?
Kwenda kunichukulia chakula na ukaniletea, pia naona nitashindwa kula kwa sababu itakuwa vipi bado uko pale pale.
Sasa hapo inabidi nikamwambie Pendo aje akulishe,
Alafu tunapoongea mimi na wewe, usipende kumuingiza Pendo. Hapa tunaongea baina yangu mimi na wewe.
kwa sababu Pendo ni mchumba wako.
Pendo usimuingize,
Basi wacha nikakuchukulia chakula nikuletee.
sawa? Lakini ndo kama nilivyokuambia.
Sawa, hamna shida.
Haya, sawa.
Wakijakazi. Na kwa sasa hivi unamzoea sana Faridi. Hujui kama Faridi yule ni mpenzi wangu na mume wangu mtarajiwa? Naona unaingia chumbani kwake, unaingia unatoka, unaingia unatoka. Majukumu mengine hayakuhusu wewe. Yaani majukumu ya kumhudumia mimi kama mpenzi wake na mke wake mtarajiwa mimi. Vitu vingine usiingilie. Naona tutakuja kuonana wabaya. Mazoea punguza.
Lakini dada, sijaingia kwa ubaya.
Dada yako nani? Haya, wewe dada umeanza lini? Na undugu umeanza lini? Mi dada yako. Alafu chengine, yule ni kaka yako. Mazoea acha. Sije nikafanya kitu kibaya ukaniona mbaya. Mume wangu nampenda sana. Sitaki mazoea. Hii nyumba utakuja kuiona chungu.
Basi samahani.
Samahani, samahani yani? Samahani. Samahani.
Kai, mbona umekuwa mgumu hivi? Kila ninapokuelezea hisia zangu hutaki kunikubalia, kwa nini? Na isitoshe Kai, wewe ni mtoto mzuri sana. Alafu baadaye unavutia. Una kashepo fulani hivi matata sana. Sasa kwa nini Kai unanibania mwana mwenzako? Na unajua fika kama mimi nakupenda.
Nilikuwa naongea nini na mjomba?
Amna, sijaongea na kitu.
Hamkuongea kitu wakati mmekaa hapa mnaongea?
Ndio. Ah, ana mambo yake tu kijinga jinga, simuelewi.
Okay. Kwa nini siku hizi hauji chumbani kwangu?
Hamna kitu. Nimeamua tu.
Umeamua? Haiwezekani. Itakuwa kuna kitu unanificha. Niambie shida nini?
Pendo alinikataza nisije chumbani kwako.
Pendo, nisikilize. Kuanzia leo kama kitu sijakwambia mimi, asija akatokea mpumbavu wowote Akakwambia ukamsikiliza.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio.
Haya, si ndio hivyo. Umemwambia nini Kai?
Kwani yeye amekwambiaje?
Nakuuliza, umemwambia nini Kai?
Ah, achana naye, yule si mjinga tu humu ndani, kikaragosi tu.
Unajua kiasi gani ninavyomthamini yule? Alafu usimwite mjinga. Yule sio mjinga. Bora wewe mimi nakuona mjinga kuliko yeye. Nikwambie kitu. Mambo ya kumtishatisha yaishi. Na kama unataka tuishi humu ndani, nusu yake moto, basi kuwa na heshima. Kwa sababu hujui kiasi gani ninavyomthamini mimi yule. Sijui unanielewa. Kama unataka kisiwake humu ndani, kuwa na heshima. Utakuja kuonana wabaya, eh? Jiangalie. Anko Haidar, ulitembea na Pendo nikavumilia, lakini sasa hivi unataka kutembea na Kai. Ni jambo ambalo sitoruhusu litokee kamwe katika maisha yangu.
Farid, kumbuka mimi ni nani kwako. Mimi ni mjomba wako, sio vingine. Alafu cha pili, kwa bahati mbaya ama mzuri, huyu Kai ana kauzito fulani hivi. Laiti ingekuwa yeye ni mwepesi kama Pendo, mjomba, ningekuwa nishamaliza mchezo. Shukuru sana hivyo kama Kai kidogo ana uzito. Alafu mjomba, kila ng'ombe hula urefu wa kamba yake. Kwa hiyo wewe kula urefu wa kamba yako. Ukifanikiwa umefanikiwa, ukufanikiwa niachie mimi nimalize kila kitu. Huwezi kunisumbua wewe mtoto mdogo.
Tena najikuta simpendi tena Pendo. Na ukiangalia mama akashikilia mimi nimuoe Pendo. Na kiubaya zaidi mimi nimevutiwa sana na dada ya kazi na nimetokea kumpenda, na sijui jambo hili nikilifikisha kwa mama atalipokeaje, kwa sababu mama anamchukia sana dada ya kazi. Sijui unashauri vipi rafiki yangu?
Kwa
Kwa kweli Faridi, si kosa lako wewe kumpenda dada wa kazi, wala si kosa lako wewe kuwa na hisia na dada wa kazi. Ila je, umejaribu kumwambia hisia zako? Na umejaribu kwenda kumweleza jinsi unavyojisikia ndani ya moyo wako? Usijali lolote wala usihofie lolote. Wewe kwenda kumweleza jinsi unavyosikia ndio jambo la muhimu kwanza. Mimi nahisi hilo litasaidia.
Okay, sawa. Nimekuelewa na nitafanya hivyo. Vipi?
Poa. Inaonekana leo una furaha sana.
Yaani nina furaha sana na wala sijui furaha yangu inatokana na nini. Baadaye nataka tuongee.
Vipi, kwema?
Kwema.
Sawa, hamna shida. Picha zangu utanipa lini?
Picha mwakani.
Mwaka mmoja.
Unaona ulivyopendeza. Pendo, umekuja kufanya nini chumbani kwangu? Na kuomba toka chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu, unielewi au? Na sitaki uingie tena chumbani kwangu. Toka.
Ndio unanifukuza chumbani kwako?
Nimekuambia toka chumbani kwangu na sitaki kukuona. Toka chumbani kwangu. Don't touch me.
Hanipata muda wa kuzungumza na yeye. Yaani hataka hata kuniona kabisa. Anamthamini sana yule kijakazi kuliko mimi.
Faridi, ulishaanza ujinga wako tena? Sinaongea na wewe? Mbona unaita upumbavu? Sasa nisikize nikwambie wewe. Yaani utake usitake, utamuoa tu. Na tena ndani ya wiki hii. Si unanisikia?
Yaani siku hizi ana tabia za ajabu ajabu. Sasa sikiliza. Nenda kajiandae harusi. Yaani harusi ipo. Utaolewa tu na hatakuoa.
Sawa mama.
Eh.
Kai,
Naam.
nina vitu vingi katika maisha yangu, lakini kitu kimoja tu sina, na kitu wenyewe ni furaha. Na mimi furaha yangu naiona pale ninapokuwa karibu na wewe.
Unamaanisha nini?
Mimi nataka uache kufanya kazi za ndani, nataka ufanye kazi moyoni mwangu.
Hii haiwezekani kwa sababu hadhi yako wewe na mimi ni vitu viwili tofauti. Alafu pia mama yako hawezi kukubaliana na hili swala.
Mambo ya mama niachie mimi. Wewe ukishanikubalia tu, basi hayo mambo yote yatakuwa juu yangu mimi kufanya.
Haya, sawa.
Yaani nimejisikia furaha sana nilipokuwa na wewe.
Nafurahi pia.
Sasa hivi najikuta ni mtu ambaye nina amani sana.
Kweli?
Sana tu. Kitu ambacho nataka nikwambie, kesho naomba uvae vizuri, upendeze. Nataka nikutolee out.
Kweli?
Ndiyo, ni kweli.
Nitafurahi sana.
Lakini sikutanii, ni kweli kweli.
Sawa, hamna shida, nimefurahi sana.
Basi ndio hivyo. Hakuna jingine la kuniambia?
Hamna.
Hamna. Kweli?
Kweli.
Hivi umenionea Kai?
Kai?
Eh.
Hapana mama, sijamuona.
Na Faridi?
Nina muda sijamuona.
Hata kwa ameenda wapi? Labda itakuwa muda ametoka pamoja.
Sijui.
Ah, basi sawa. Maana kuja tu kuwaulizia tu hivyo.
Sawa mama.
Kwa mjomba ndio hivyo. Kwa sababu binadamu ukifikia umri unatakiwa uolewe.
Mimi nimefurahi. Tena napenda sana mwanangu aolewe, asizurure tu mitaani.
Mnaweza mkaniambia mmetoka wapi?
Naongea na nyie. Kai. Mmetoka wapi? Wewe kikaragosi wewe.
Mama, naomba huyu usimhusishe kwa kitu chochote. Kama kuna swali lolote la kujibu, naomba uniulize mimi na nitakujibu.
Haya sawa, nataka unijibu mmetoka wapi?
Mama, siku nyingi tumeshakwambia kwa mimi siwezi nikamuoa Pendo.
Kwa hiyo mmeniita hapa ili kunidhalilisha. Mmeamua kunivua nguo niwe uchi.
Faridi, umeamua kunivua mimi nguo mamako? Tena mbele ya wageni? Sasa nisikilize wewe. Nataka utoke ndani ya nyumba yangu. Sitaki kukuona kabisa.
Mama, yani mimi nipo tayari kwa lolote na nimejipanga kutokea chochote. Mimi nitaondoka na nitaenda nje na nitatafuta maisha mengine. Nitaanza moja, mbili mpaka tatu. Kwa sababu nyinyi hamthamini utu, mnajali kitu.
Oh, umeamua kunifundisha utu ni upi, kitu ni kipi, si ndio? Nataka mtoke.
Kai,
Naomba mtoke.
tuondoke.
Faridi. Na hiyo kamera nilinunua kwa jasho langu. Naomba uache kila kitu